Yes. Haya, ODM. Mombasa muko? Leo naomba hizi vuvuzela, naomba zile fujo, naomba zile kushangiliwa, mutanishangilia mwaka 2027. Leo wacheni niongee, nitoe yale yote yako kwa roho yangu. Unajua mimi kwanza, asiyeweza kushukuru binadamu na Mungu hatamshukuru. Mimi namshukuru Baba katika kaunti 47, magavana 47, aliona kwa hikma yake huyu gavana wa Mombasa, viongozi wa Mombasa, wakazi wa Mombasa ndio wenye kufaa kuweka sherehe hii. And I am forever grateful, Baba. I am what I am politically because of what you have done for me. Mimi nilikuwa nimetengeza speech nyingine, lakini leo nataka kuambia yale ambayo kwamba baba alinifunza. Mimi baba alinifunza hiki chama ni chama ambacho kwamba kinaangazia watu katika Kenya nzima. This party was born from the struggle of a national referendum. This party was not born for tribal bigotry. Hiki chama hakikuzaliwa ya kusema ya kwa wengine ni bora kuliko wengine, na ndio maana I am unapologetic that Baba Raila Amolo Odinga endorsed me, Abdulswamad Sharif Nassir, the son of Mombasa, kuwa deputy party leader. I will not be apologetic on that matter. Mimi baba alinifunza the art of loving, ile lugha ya kusema ya kwa jinsi ya kupendwa na watu ni kuwasikiza watu. Me, I heard Orengo yesterday saying, and I'm glad he's here. Nilisikia Orengo jana akisema sisi tulimpenda baba kwa sababu ya mambo ya mashamba. Lakini kabla kujua mambo ya mashamba, alituuliza sisi baba kwanza, tatizo letu ni nini? Sisi ndo tukamwambia tatizo letu ni nini. Na ndio maana in his wisdom he thought it best akakuchagua wewe, hoping that you will be a savior, ukachaguliwa uwe minister for lands. Na even in the process of doing that, baba hata kabla hajachaguliwa kuwa rais wa Kenya alisema Hassan Ali Joho anafaa kuwa waziri. Na hata baada ya kuwa yeye hayuko katika serikali, alimpatia idhini yeye, Oparanya na wale wengine wote, akawaambia ingieni katika serikali. We are not apologetic on that matter, not at all. Mimi baba alinifunza, every market has a madman, but not every market, everyone in the market is a market master. Kila mmoja ana haki kuongea vile anataka. Haimaanishi ya kuwa wanatuongelea sisi, wanajiongelea wao. Mimi I want to ask one question. Mimi nataka kuuliza swali moja. For the next elections, Baba in his own wisdom, mimi picha ya mwisho nikiiona ya baba, niliona baba anashikana mkono na Ruto wakiwa katika the shores of Lake Victoria, Homa Bay. Ile picha mimi nimeiona, lakini ile ambayo kwamba nimeiona mwisho kwa wale wengine ni matusi aliyetukanwa baba, matusi aliyetukanwa baba wakati yuko hai, matusi aliyotukanwa baba wakati amefariki, matusi ya kusema ya kwa hatuwezi kuingia na kuungana, matusi ya kuambiwa ya kwa sisi hatufai kuwa katika serikali kwa sababu sisi ni ODM. I am ashamed and I am amazed ya kwa leo katika hii jukwaa hakuna mtu aliyeinuka na kusema Gachagua, pale ambapo kwamba ulitupeleka, we will not be able to forget. Lakini nimesikia watu kila mmoja anaongea hivi, anaongea hivi, anaongea hivi. Why does anyone come out na kuambia yule ambaye kwamba alikuwa ni adui wa maadili ya baba, Maadui maadili ya baba, we were sidelined for a very long time. Lakini mimi pia baba alinifunza, na ukweli utakuja kudhihirika, because me, my blood and the blood of the people of Mombasa, who I graciously lead, bleeds ODM because of its ideologies and ideals. Kuna wengine, na ukweli utakuja kudhihirika. Some people are going to be used to try and divide us. Na mimi niko hapa nawaambia wazi, kama uko kwa hii jukwaa ama uko katika crowd, kama nia yako ulidhania ile pesa ambayo kwamba ulipatiwa utaweza kutugawanya, my friend, hapa ni wrong number. Hapa ni ODM. We will stick to the ideals of Baba. Hamwezi kutupeleka hivi na hivi, my friend. Mimi nilifunzwa, I was taught the art of being humble. Mimi nilienda Migori na Junet, nilienda Migori na Hassan Ali Joho, nilienda Migori, I was with Anyang' Nyong'o. Nilipigwa risasi cause of selling the party of ODM. Baba taught me the art of being humble. Within less than 24 hours, niliitwa na nikaambia wasamehe wale ambao kwamba walikuweko. But Baba taught me one thing: never lose your ideologies. Hatuwezi, we will never. And even the spirit of doing that, mimi nawaambia hapa, niiteni nina hasira, yes nina hasira. Niiteni na nguruma, yes na nguruma. Lakini kabla kufikiria tutatoka sisi ODM, mutatoka nyinyi, kwa sababu ODM is in our blood. And mimi namalizia nikisema hivi, and I want to state it very clearly here. Hapa, kama Nairobi is not ready for a national delegates conference, Mombasa will host a national delegates conference. And in the spirit of that national delegates conference, Oburu Odinga will be, whether you like it or not, Oburu Odinga ndiye atakayekuwa party leader wetu. Hatuwezi kupelekwa kwa hisia, my friend. Na kama muliona ya kuwa mtatuletea siasa kusema ya kuwa sisi tutatoka, sisi ndio wenyewe, my friend. Na kama muliona ya kuwa hapa ni walkover, hapa ni stopper. Before you reach to Oburu, you will pass through me. Before you reach to Junet, you will pass through me. Before you reach to Gladys, you will pass through me. Before you reach to Simba Arati, you will pass through me. And before you reach me, you will pass through the people of Kenya.
Risasi ya mguu.
Party leader, karibu uje kuongea na watu wako bana. Usitishwe, we are with you.
Risasi ya mguu.
Naomba tukaribishe party leader Dr.
Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Oburu.
Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Usiniue afandema. Ruto alisema unipige risasi kwa mguu.